Kwamba leo tarehe 11 mwaka 2025 tunahitimisha au tunakamilisha siku 8 za matembezi ya kilomita 274.5 tuliotembea tukiwa zaidi ya vijana 4,000 kutoka mikoa yote 32 kichama, na lengo la kuadhimisha na kudhihirishia umma juu ya utayari wetu wa kuyaenzi, kuyalinda, kuyatetea mapinduzi haya. Na hapa nikiwa mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, ambaye kwa nafasi yangu ni msemaji mkuu na kiongozi mkuu wa vijana Tanzania, nataka niseme lifuatalo. Kwa kuwa viongozi wetu wameendelea kuhubiri na kutunza amani na usalama katika taifa letu, sisi vijana tunawaunga mkono. Lakini kwa kuwa chama kikuu cha upinzani Zanzibar ACT Wazalendo wakiongozwa na mwenyekiti wao Othman Masoud Othman na makamu
mwenyekiti wao wa ngome ya vijana ACT Wazalendo pamoja na viongozi wao wengine wamekuwa wakiendelea kubeza, kukejeli na kukashifu viongozi wetu na serikali zetu, huku wakiendelea kuyakabehi na kuyadhihaki mapinduzi yetu,
Na baya zaidi, kuelekea mwaka huu wa uchaguzi wamekuwa wakitoa maneno ya vitisho na uhatarishaji wa amani ya nchi yetu. Sasa tunasema sisi vijana tuko tayari kupambana nao na tunawataka viongozi wao wa chama na serikali watulie, watuachie sisi kazi ya mapambano hayo. Tutapambana na ACT wale watakapoanzisha mapambano, tutapambana na ngome ya vijana wa ACT. Lakini hata omo sisi vijana ndiyo saizi yetu. Apigwe adui apigwe, apigwe adui apigwe. Tunachoahidi kwenu sisi vijana, tutasimamia amani yetu, ushindi wa chama chetu na ulinzi wa mapinduzi yetu. Hapo vipi? Hapo vipi? Mheshimiwa Spika, naomba nimalize kwa kusema tunazishukuru kwa moyo wa dhati kabisa kamati ndogo ndogo za ufanikishaji wa matembezi haya. Pia kwa upekee tunamshukuru Mama Mariam Mwinyi, mke wa Rais wa Zanzibar, ambaye ni mlezi wa matembezi yetu haya kwa kujitoa kwake katika kufanikisha matembezi haya hadi kufikia kilele chetu leo. Tunashukuru sana walimu waliokuwa wakitoa masomo ya itikadi na uzalendo kwa wana matembezi wetu, timu ya wataalamu wa afya. Mheshimiwa Spika, hawa hawakulala, na kwa kuwa tulikuwa tunatembea muda mwingine vijana wanapata muscle cramp, sijui ndio kwa kitaalamu maana yake nini. Mimi nimeclaim kutoka kwao, lakini walitusaidia sana kuhakikisha vijana wanatembea wakiwa na afya nzuri. Tunawashukuru sana.